Inaweza kuwa role model wa Paula kwa sasa hivi kunako maisha, uzazi na lifestyle ni Tanasha Donna kutokea Kenya. Kuna time wanasema kama ninyi mtanyamaza, basi hata haya mawe yatapaza sauti juu yangu. Kuna mtu ambaye alitegemea maybe leo hii utaona Paula akizungumza jambo lolote juu ya Tanasha Donna na especially pia kumpost kupitia kwenye Instagram account ya kwake. Bana we, mambo ni mengi, karibu sana unaitazama ni Marjo. Mimi naitwa Samba SAMBA Bandugwe. Niko na bafua bafua kidogo inanisumbua leo, lakini hakuna ambacho kimeharibika. I think pia tutasikilizana vizuri tu wakati mimi naendelea pia kujitibia tibia. Sio mbaya, huu unaitwa wenyewe nyinyi hapo huita ugonjwa wa bapenzi bapenzi, si ndio? Ndio hivyo bana. Sawa, kwenye mitandao ya kijamii iliyopita hii wiki yote, kila mtu amekuwa anatamani kufahamu pia kwa nini labda Tanasha Donna hakuwa posted sana kwenye akaunti za watu ambao tulikuwa tunawategemea kupitia kwenye birthday yake, tofauti na ambacho tumekiona. Hivi uliwahi waza pia kwamba eti lakini kwenye hizi moment za kufurahia mfanano wa siku za kuzaliwa kama hivi kwa Tanasha Donna, unaweza kuona jambo lolote likitokea kwa upande wa Paula? Mimi nadhani nimewahi kusema pia kwamba Tanasha Donna ni moja kati ya wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz afu wana uzungu sana. Nikujuze tu kwamba sisi tulikuwa tunategemea at least maybe Paula anaweza akafanya jambo lolote kwa ajili ya Zuchu kwa sababu wamewahi kuwa mashosti way back kidogo, lakini kuna kitu kama kilitokea hivi, urafiki ukawa umeisha kati ya Zuchu pamoja na Paula, na Zuchu amekuwa anakata kamba kwa marafiki zake wa kike wengi tu, na chanzo kikubwa tunaambiwa ni Diamond Platnumz. Ikumbukwe kulikuwa story fulani hivi I think miezi kadhaa iliyopita kwamba Diamond Platnumz na Paula pia kuna jambo limewahi kutokea bana. Huyu jamaa sio poa. Mwijaku amewahi kusema Diamond Platnumz mtume apeleke pesa atazifikisha, lakini usimtume akamkupelekee mwanamke wako. E bana, utakuwa na rosi ya maana tu, pesa zinafika, mtoto wa kike anachikichia. Wamelia wengi bana. Yuko wapi Moni Central Zone, Idodomia boy. Mwenyewe anasema lilimkuta jambo kwa bwana Nasibu Abdul. Sasa kwenye Instagram account ya kwake Paula ameshare hizi picha baadhi ya Tanasha Donna ambazo Tanasha mwenyewe alizishare siku ya ambazo anasema alipiga siku ya birthday yake alipokwenda kuenjoy na kula good time huko Ulaya. So ni picha ambazo nadhani Tanasha Donna zimemfanya amvutie zaidi Paula. Paula amezichukua na kuja kuzishare kwenye Instagram account ya kwake na kuandika maneno mazuri na yenye mvuto kwa ajili ya Tanasha Donna. Najua unajiuliza pia kwa sababu kwa kumuona Paula na Tanasha Donna wakiwa na ukaribu wowote ule, haijalishi Tanasha alipodondoka Bongo TZA ama alipokuwa nje, lakini pia kwenye birthday zote za Tanasha Donna zilizowahi kupita way back, Paula hakuwahi kuzungumza jambo lolote. Ni wazi kwamba watu wengi tulikuwa tunategemea watu ambao tunaweza tukaona Tanasha yuko posted kwenye akaunti zao wametuangusha. Tulikuwa tunasubiri kuona jambo lolote kwa Mama Dangote, Bi Sandra pale, hatujaona jambo lolote. Kwa Diamond Platnumz hatujaona jambo lolote. Lakini vipi kwa marafiki zake wa karibu kina Hamisa Mobetto? Hatujaona jambo lolote. Lakini pia Tanasha ikumbukwe yeye na Zari the Boss Lady sasa hivi wapo poa kabisa. Nikiwa na kusimulia haya yote, unaelewa kwamba Tanasha ni mzungu kiasi gani. Asilimia kubwa ya wanawake wote ambao wanahusishwa kutoka na Diamond Platnumz, yeye ni marafiki zake. Hana baya, hana kisokoro kwinyo. Yaani amekuwa mtu poa sana. Hili la Paula kidogo, I think ni kama surprise. We bafua, I say, noma sana. Najua pia ukutegemea, lakini hii imekuwa ni swali nimeona pia kwenye media tofauti tofauti wakiulizana watu sana kwamba imekuwaje Paula na Tanasha Donna. And kwa maana hii inamaanisha pia kwamba Tanasha hana adui wa kudumu kwenye maisha yake au vipi? Amekuwa mwanamke wa tofauti sana ambaye mtu yoyote unamfahamu maarufu mwanamke special anaweza kuwa rafiki na Tanasha Donna. Na hili la Tanasha kuposti, because kuna picha ambayo ameposti hapa ya Tanasha Donna pia akiwa na mwanae. Sasa ni kama Paula anatamani sana hili life ambalo analiishi Tanasha. And kuna watu wanasema maybe yeye mwenyewe pia ameona kabisa dalili za kuwa single mama, lakini anaona kama masingle mother wenzake wana enjoy kwa sababu mama yake pia ni single mother, amemlea fresh na ameenjoy. Lakini pia Tanasha Donna ni single mama ambaye ana enjoy pia, anamkuza mwanae fresh, yeye mwenyewe pia amekuwa anakuwa ana enjoy. Kwa Wengine wanasema inawezekana anavutiwa pia hata na hizi surgery za Tanasha Donna ama na muonekano ambao yuko nao Tanasha Donna sasa hivi. As I told you, bafua ndo kitu ambayo inaniasiri kwa sasa hivi. Bana, sasa tuendelee kuombeana tu kwa Mwenyezi Mungu. Everything is gonna be alright. Oh, in case tu unatamani kuniandikia chochote, sehemu imeandikwa comment hapo chini, unaweza uka click then ukabonga na mimi, niambie tu binamu mimi nakutazama na kusikiliza pia kutokea pande za hapa hizi. Mimi nita feel good to go na wewe, lakini pia nita enjoy ile kinoma noma, so make sure unaniandikia ujumbe kama unanitazama pia kutokea Kenya, kwa ndugu zangu kwa kina Tido na Tanashani kule, basi make sure pia unazungumza na mimi, na pia tu mimi nakutazama na kusikiliza pia kutokea Kenya 2, 5 pamoja na 4 au vipi bwana? Binamu yako hapa wakati najipambania na bafua bafua, lakini nakusogezea story mob like this one. Ndugu zangu ni kutokea Kenya, na kuagaje huko, tuzungumze pia lugha moja. Naamini pia everything is gonna be alright kutokana na situation ambazo mmekuwa mkizipitia, lakini usual tu ukipata nafasi ya kuenjoy unakuwa karibu na Marjo au vipi bwana? Unakuwa karibu na Marjo, unaweza ukaniandikia ujumbe sasa hivi hapa uka refresh mind yako, alafu maandamano as usual, si ndio bandugu? Iza bana mashemeji au vipi bwana? Huyu hapa ni Paula, nadhani yeye na Tanasha Donna sasa hivi hakuna baya bana. Uzuri wa Tanasha Donna ni moja kati ya wanawake wa Diamond Platnumz ambao things wamekuwepo hapa Tanzania, mahusiano and stuff like that, lakini hakuwahi kuwa na skendo za ovyo kama kuchanganya babas, kuacha skendo mbaya na nini. Unajua kwa Zari the Boss Lady kulikuwa na story pia kuhusiana na Zari pamoja na Peter kutokea kwenye kundi la P Square pale, kwamba kuna namna Diamond Platnumz anasema jambo liliweza kutokea kati ya Zari pamoja na mwanangu kuitwa Peter kutokea kwenye kundi la P Square. Jamaa bana wanasema alionja something. Oi, sawa, mimi naitwa Samba SAMBA hapa ni Marjo. Bana endelea kuitazama kutokea popote pale au vipi? MARGO SAMBA.